Katika siku ya mashujaa hapa Marekani jana Jumatano, Rais Donald Trump aliweka shada la maua kwenye kaburi la mwanajeshi asiyejulikana katika makaburi ya kitaifa ya Arlington. Wakati rais mteule Joe Biden alitembelea kumbukumbu ya vita vya Korea huko Philadelphia, hakuna kati yao aliyetoa matamshi yoyote. Trump amekataa kukubali kushindwa katika uchaguzi wa rais wa wiki iliyopita ambao umeonyesha Biden akitabiriwa mshindi. Rais alitangaza kwenye Twitter kwamba tutashinda. Huku jimbo la Alaska likiwa limemtangaza Trump ameshinda, hivi sasa ana kura za wajumbe 217 wakati Biden ana kura za wajumbe 279. Mgombea anahitaji kiasi cha kura za wajumbe 270 kushinda uraisi. Majimbo matatu bado hayajatangaza matokeo, nayo ni Arizona, Georgia na North Carolina. Juu ya changamoto mbalimbali za kisheria ambazo tayari zimewasilishwa katika majimbo kadhaa muhimu wakidai wizi wa kura, kampeni ya Trump imeanzisha kesi mpya inayolenga kuzuia kuidhinishwa kwa matokeo ya uchaguzi huko Pennsylvania.
It is possible that if they kick up enough dust and enough allegations and uncertainty, that they could potentially convince Republican-controlled legislators to seat a rival slate of electors that's opposite of what the votes in the state and voters in the state.
Kuna uwezekano kama watakazana na kutoa shutuma za kutosha na kusababisha hali ya kutokuwa na uhakika, wanaweza kuwashawishi wa Republican wanaodhibiti bunge kuweka wajumbe hasimu ambao watakuwa tofauti na kura zinavyoonyesha katika jimbo na nia ya wapiga kura katika jimbo husika. Hiyo itakuwa hatua isiyo ya kawaida kabisa. Kwa hakika itakuwa ni mapinduzi dhidi ya watu wa Marekani na kuharibu utaratibu wa kidemokrasia.
Wakati huo huo, majimbo mawili yanayoelekea kuhesabu tena kura nayo ni Wisconsin na Georgia.
With the margin being so close,
Huku idadi ya kura ikiwa imekaribiana sana, kuna haja ya kuhesabu tena kwa mkono katika kila kaunti. Hii itajenga imani. Itakuwa ni ukaguzi, kuhesabu tena na kumaliza suala hili kabisa.
Kampeni ya Trump imefurahishwa na tangazo hilo. Mkurugenzi wa mawasiliano Tim Murtaugh anasema hii ni moja ya hatua muhimu katika utaratibu ili kuhakikisha kwamba uchaguzi ulikuwa wa haki na kwamba kila kura halali imehesabiwa. Hadi sasa hakuna changamoto ya kisheria iliyowasilishwa na kampeni ya Trump ambayo imefanikiwa katika kutoa ushahidi wa madai yao ya wizi wa kura, kitu ambacho Wademokrat wana hamu kubwa ya kukibainisha.
We are a week out, and the president is still desperately searching
Tumemaliza wiki moja na rais bado anatafuta ushahidi wa wizi wa kura.
for evidence of fraud.
Hatapata kwa sababu hakuna.
He won't.
Hata kama Trump akifanikiwa katika baadhi ya kesi zake na madai yake ya kutaka tena kura kuhesabiwa, wachambuzi wanasema huenda yasibadili ushindi wa Biden.
But it does appear reasonable what media, both left-leaning and right-leaning media, have concluded that it is impossible for Trump to make up the deficit he now faces in key states like Pennsylvania, Michigan.
Inaonekana kwamba vyombo vya habari vyote vinavyoegemea mrengo wa kushoto na kulia vimesisitiza kwamba si rahisi kwa Trump kuongeza idadi ya kura pungufu ambazo hivi sasa hana nazo katika majimbo kama Pennsylvania, Michigan, Wisconsin na Nevada.
Kisheria, wajumbe wa kila jimbo watapiga rasmi kura zao kwa ajili ya kumuidhinisha rais na makamu wa rais katikati ya mwezi Desemba. Idi Ligongo, VOA, Washington.